Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yo, Simba kinachofuata sasa ni utajiri tu. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 8, klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, iliingia mkataba na Equity Bank, mkataba ambao utaiwezesha benki ya Equity kusimamia mradi wa kadi za wanachama na mashabiki zitakazoitwa Simba Card. Kuna faida nyingi sana tunazoweza kuzipata kutokana na kuanzishwa kwa mfumo huu, sisi kama wapenzi, wanachama na klabu ya Simba kwa ujumla. Zipo faida za wazi wazi, lakini pia zipo faida ambazo mtu inakupasa kukaa na kuzitafakari sana. Miongoni mwa faida ambazo zitapatikana kwenye mradi huu ni kutuwezesha wanachama na mashabiki wa Simba kulipia viingilio kwa mfumo wa kisasa kabisa. Namba 2, kuwezesha kupata idadi kamili ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa soka wa Simba Sports Club. Namba 3, kuwezesha wapenzi na mashabiki wa Simba FC kuchangia ada ya kila mwaka kwa njia nyepesi zaidi na pia ni salama. Namba 4, itawezesha kuimarisha na kuongeza pato la klabu kwa kutumia njia ya wanachama. Mfano, kama Simba itafanikiwa kusambaza kadi milioni 10 nchi nzima kwa wanachama na wapenzi na kila mwaka ikakatwa ada ya shilingi 2,000 kwa kila mwanachama, maana yake Simba sasa itakuwa imetengeneza jumla ya shilingi bilioni 2, kitu ambacho hakijawahi kutokea bali hata kuotwa katika tasnia ya mpira hapa kwetu Tanzania. Kwa faida hizo basi, ningependa kutoa rai kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba kujitokeza katika zoezi hili ambalo litaanza Septemba ili kuchangia timu yetu kidigitali zaidi na kuwa sehemu ya wamiliki wa timu yetu. Aidha, Simba inaendelea na wiki yake ya Simba Week inayodhaminiwa na SportPesa, ambapo wamefanya ziara mbalimbali, huku jana tukiona wakitembelea studio za Azam TV kwa ajili ya kukamilisha ile Simba Week ambayo walipanga kutembelea wadhamini wake wote wanaoidhamini na kuisupport Simba Sports Club kwenye mashindano yote msimu unaokuja. Pia tuliweza kuona wachezaji wakiangalia jinsi uzalishaji wa vipindi vinavyoendelea ndani ya studio za Azam FC pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Patrick Aussems, nao pia waliweza kufika studio hizo na kuona jinsi shughuli za pale zinavyojiendesha. Mbali na hapo, pia Simba ilifanikiwa kutembelea mdhamini wake mkuu SportPesa ambaye ndo mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na pamoja na hayo Simba waliweza kuwakabidhi SportPesa jezi ambayo imesainiwa na wachezaji na mabenchi zima la ufundi, pamoja na kuwakabidhi kikombe ambacho Simba ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Simba waliweza kuwakabidhi kikombe SportPesa, na SportPesa bila hiana waliweza kuwakabidhi Simba hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100 kama sehemu ya ahadi SportPesa waliotoa kwa Simba kwamba ikinyakua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara basi itapata zawadi kutoka kwa SportPesa ya zaidi ya shilingi milioni 100. Kuachana na hayo, pia Simba iliingia dili kubwa zaidi na watengenezaji wa vifaa vya michezo Romario Uhi Sports ya kule Arabuni, na ambapo tuliona Simba ikiweza kutangaza neema hiyo ya kuweza kuvuta mkwanja mrefu zaidi wa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa mwaka. Hapo ukitoa milioni 200 ambazo Simba itakuwa ikipatiwa vifaa vya michezo bure kabisa, na hiyo milioni 100 itakuwa ikipatiwa kama fedha taslim. Naam, mpenzi mtazamaji wa Azarsports, hii ndiyo biashara nzuri inayoendelea kufanywa na mabingwa wa nchi Simba Sports Club, wakiconvert nafasi za kimichezo kwenda kwenye biashara na kuleta impact kubwa kabisa katika jamii ya wanamichezo. Haina noma, mimi sina la ziada. Kwa majina naitwa Azar Ali, na hii ndo Azarsports.